Kuna nini katika maombi? Sehemu ya pili. Luka sura 3 mstari wa 21. Na Yesu Kristo alipokuwa akibatizwa kama wengine na akiomba, mbingu zikafunguka juu yake. Tulisema faida ya kwanza ya maombi ni mbingu kufunguliwa. Mtu anayeomba hutembea katika mbingu ambazo zimefunguka. Faida ya pili ya maombi ambayo naizungumzia asubuhi ya leo, Yesu Kristo alipokuwa akiomba, mbingu zikafunguka na Roho wa Bwana akashuka juu yake. Sema, Roho wa Bwana akashuka juu yake. Faida ya pili ya maombi ni kumshusha Roho wa Mungu juu ya maisha yako. Watu ambao hawaombi, Roho wa Mungu hashuki maishani mwao. Na Roho wa Mungu asiposhuka maishani mwako, anayeshuka ni roho wa shetani. Kwa nini shetani alienda kwenye bustani ya Eden? Adam hakuwa muombaji, Eva hakuwa muombaji. Kutokuomba kunamvutia shetani maishani mwako. Yesu Kristo alipokuwa akiomba, shetani akamkimbia na Roho wa Mungu akaja juu yake. Maombi yanamvutia Roho wa Mungu juu ya maisha yako. Roho wa Mungu anapokuja anafanya kitu gani? Roho wa Mungu yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuhubiri. Nanyi mtapokea nguvu akisha kuajiria Roho. Roho wa Mungu anapokuja juu yako anakutia nguvu. Anakutia nguvu kuweza kutimiliza mambo ya kimungu maishani mwako. Roho wa Mungu anapokuja juu yako anakuwezesha kuweza kutimiliza yoyote yale ambayo Mungu ameahidi maishani mwako. Roho wa Mungu anapokuja maishani mwako unafunguliwa, unapokea nguvu za kufunguliwa. Maombi huvutia nguvu za Mungu juu ya maisha yako. Mungu anapokutia nguvu unakuwa na matokeo. Hauwezi kuolewa pasipo nguvu. Hauwezi kuoa pasipo nguvu. Hauwezi kuwa na majibu katika maombi pasipo nguvu. Nguvu ni uweza wa kutenda kazi. Mkristo ambaye anaomba ni Mkristo ambaye amejaa nguvu. Mkristo ambaye anaomba ni Mkristo ambaye amejaa uweza. Kaeni Yerusalemu mpaka mtakapopokea nguvu kutoka juu. Matendo ya Mitume 1:14, nao wakadumu kwenye maombi. Matendo ya Mitume 2:1-4, ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwa kwenye chumba kimoja wakiendelea kuomba, na ukaja uvumi wa upepo toka mbinguni, zikawakalia ndimi za moto, wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu wakaanza kunena. Matendo ya Mitume sura ya 4 na mstari wa 31. Walipomaliza kuomba, Roho Mtakatifu akashuka juu yao, wakaanza kunena neno kwa ujasiri. Mstari wa 33, wakapokea nguvu ya kuhubiri na neema kuu ilikuwa juu yao. Maombi huleta nguvu. Nguvu kwa ajili ya nini? Nguvu zinapokuja maishani mwako unaishia kufanya nini? Kuongezeka. Kanisa lilipokuwa haliombi, Yakobo aliuawa. Matendo ya Mitume 12:1-11. Kanisa lilipokuwa haliombi, Yakobo aliuawa. Kuna mambo mengi sana maishani mwako yamekufa sababu ya kutokuomba. Kuna mahusiano mengi ambayo ulikuwa nayo yamekufa kwa sababu ya kutokuomba. Kutokuomba kunavutia roho ya mauti.
Biashara usipoiombea itakufa. Kazi usipoiombea itakufa. Mahusiano usipoiombea yatakufa. Maono usipoiombea yatakufa. Chochote kile ambacho ulikiona na ukuwahi kukiombea, lazima shetani atakiua. Na ndio maana watu wengi, pastor niliota ndoto, pastor nilitabiriwa, pastor nilipokuwa nikisoma neno kukatokea ufunuo. Lakini nashangaa ni mwaka wa 20 haijatokea. Haijatokea kwa sababu kuomba kile kitu fanya nini? Kitokee. Maombi hufungua watu kutoka gerezani. Paulo na Sila wakakamatwa, wakatiwa gerezani. Wakaanza kumwomba Mungu. Na mle ndani kulikuwa na wafungwa wengine, wenyewe walikuwa wakiangalia tu. Ghafla tetemeko katika misingi ya gereza. Ghafla milango ikafunguka. Ghafla wakatolewa nje. Kila aina ya kifungo, unapomwomba Mungu, nguvu za Mungu zinakuja na kuvunja vifungo hivyo. Wale ambao hawaombi ubaki kwenye vifungo. Kifungo cha kutokuolewa, kifungo cha kutopata kazi, kifungo cha kutopandishwa cheo ni dalili ya kwamba wewe sio muombaji. Kila aina ya kifungo ambacho umefungwa, iwe ni biashara, iwe ni ndoa, iwe ni maisha, iwe ni afya, unatoka. Nasema unatoka kwenye gereza, unatoka kwenye kifo, unatoka kwenye magonjwa, unatoka katika jina la Yesu. Maombi yanaachilia kitu gani? Yanaachilia nguvu. Huwezi ukaomba ukawa kifungoni. Walimwombea Petro, Petro akatoka gerezani. Petro wako yoyote yule ambaye amefungwa, unaweza ukamtoa gerezani. Petro wa biashara anaweza akatoka. Petro wa maono anaweza akatoka katika jina la Yesu Kristo. Kuomba kunaachilia nguvu. Majira yoyote yale ambayo unaomba, kuna nguvu za Mungu ambazo zinakuja juu yako. Kama unataka nguvu, uwe muombaji. Yesu Kristo akafunga siku 40, akaongozwa Roho Mtakatifu kwenda nyikani. Hakula kitu kwa muda wa siku ngapi? 40. Akaja shetani akamjaribu, imeandikwa. Namba 2 imeandikwa, namba 3 imeandikwa, namba 4 akamwambia shetani rudi nyuma. Na Biblia inasema na shetani akamwacha kwa kitambo, malaika wakaja wakafanya nini? Wakamhudumia. Mstari wa 14, na Yesu akarudi na nguvu za Roho Mtakatifu. Kila unapotoka kwenye maombi unarudi na nguvu. Sikiliza, shetani asikudanganye ya kwamba maombi yako Mungu hayasikii. Shetani hasikudanganye. Anasema nao wakadumu kwenye maombi na sala. Matendo ya Mitume 1:14, wakadumu kwenye maombi. Sio maombi ya kuwa mvu, wakadumu. Unadumu kwenye kile kitu kimoja unachokiombea mpaka unakiona, hutoki. Haya maombi ya rasharasha, maombi ya nini? Hakuna mvua ya rasharasha ambayo inaleta matunda. Mvua ambayo inaleta matokeo ni ile ambayo inadumu. Inadumu kwa miezi mitatu mfululizo. Mvua ikipiga wiki moja haiwezi kuleta matokeo. Umekuwa ukigusa na kuachia, umegusa umekiachia, umegusa ukiachia, umegusa umekiachia. Ndio maana hakuna kinachotokea maishani mwako. Maombi yanaachilia nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zinapokuja unakuwa na matokeo. Maombi huachilia nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zinapokuja unakuwa na matokeo.